Kuna muda unaweza ukafanya maamuzi ya kwenda sehemu fulani kufanya kazi, lakini unapofika mazingira ambayo unayakuta sehemu husika, namna ambavyo hiyo timu inaendeshwa, unaweza ukajilaumu. Kwa ushindani ambao Ibenge amekuwa akifanya tangu AS Vita, RS Berkane, El Hilal na hichi ambacho anakipitia Azam hivi sasa, binafsi kama kweli bado ni Ibenge yule yule mwenye mentality ile ya kiushindani, kujiunga Azam anajutia.
Kwa hiyo ameshuka, hajapanda.
Ameshuka sana tu. Ameshuka sana. Kutoka kufundisha timu ambazo zinashindana kila siku makombe, si tu ya ndani mpaka ya nje, kuja kufundisha timu ambayo inawaza kila siku kushinikiza watu wengine, ni kushuka.
Lakini kwa nini usiamini kwamba hapo kwenye project ya ujenzi wa timu ambayo yakuja kuwa shindani, kama unaamini before hawakuonesha kikubwa sana?
Project.
Maana leo mfano ukienda kwenye ligi kuu, tuchukue wastani 2010 11 msimu huo, yani 2010 mpaka 25, Yanga amechukua ubingwa mara 9.
Project ya ujenzi. Ndio.
Simba kachukua mara 5. Kuna hizi 4 mfululizo, kuna moja ilichukua nyuma pale.
Azam mara moja.
Azam kachukua mara moja. Toka 2010 mpaka 25. Ikitokea 26 Yanga kaa bingwa, maana yake atakuwa amechukua mara 10.
Ndio.
Kwa nini tusiamini kwamba kwenye hiyo domination ya hizo timu ambazo kwa zimefanyika, Ibenge kuja kwake kaanza kwa kuonesha kwamba hii timu ilikuwa inafeli kwa wapinzani kama kina KMKM kuingia group stage CAF Confederation Cup.
Yeah.
For the first time baada ya miaka almost 22 wameingia group stage.
Ndio.
Hiyo kwa nini tusiamini kwamba ndo ameanza katika ujenzi? Next season tuanze kumjaji katika engo nyingine, tuone ana kitu gani kipya. Wewe ulikuwa unatarajia kwamba kufika kwake kila kitu kwa pamoja kitimie,
Kwanza hakuna project mpya ambayo Azam hajawahi kuifanya.
lakini haikufikia kwenye level hii Nsajigwa.
Ndio maana nasema wewe umeniambia project haya ambayo naona hivi sasa yashafanyika kwa Dabo akafukuzwa katikati.
Yusuf.
Haya ambayo naona hivi sasa yashatokea huko nyuma. Kwa hakuna kitu kipya ambacho kinafanyika kwa Azam. Cha pili, ili uweze kushindana unahitaji kufanya kazi kwenye taasisi ambayo watu wapo tayari kushindana.
No, yaani usiseme kwamba Azam hawako tayari kushindana.
Kwa nini?
Unajua kwa nini nani Nsajigwa? Na kuelewa unachokizungumzia.
Ipo hivi.
Kwenye mazingira ya kufeli hata msimu wa Azam kuna factors mbalimbali. Moja hapo, mfano sajili wale foreign players, wachezaji wa kigeni.
Amesajili nani hao?
Azam wote dirisha kubwa na dogo. Naizungumzia Azam, dirisha kubwa na dogo wote wamefeli.
Kasajili nani? Azam mwenyewe.
Na hata nguvu kocha pia alipewa.
Ya kusajili.
Uti wa mgongo wa Azam mpaka saizi ukiutizama ni wachezaji wazao. Na hata ukiwaangalia wanaocheza wale wa kigeni akina Fuentes akina nani ambao unaamini kwamba waliingia madirisha mawili matatu nyuma. Lakini kwenye dirisha kubwa na dogo mpaka saizi wachezaji wa kigeni ambao tunaamini ukienda Simba na Yanga wamekuwa na hadi kitu, yani kama akina Mayele walivyoingia, akina Aziz Ki, sio akina Chama huko Simba nini.
Sawa.
Hawa watu wameshindwa kuonesha kitu. Wanacheza sasa akina Kitambala akina nani. Lakini hauoni katika ile quality ambayo unge demand kikubwa kutoka kwao. Kwa nini pia tusitengeneze kama ni kichaka cha kumkingia kifua kocha kwamba wapate room waingie tena sokoni kwa msimu mpya?
Kwenye quality hii.
Kwa hiki tuhesabu tu kwamba CAF Confederation Cup mmefikia hapa, mmeachieve, kuliko kumhukumu moja kwa moja kwamba yeye inabidi ajutie kujiunga na Azam.
Sawa. Ipo hivi.
Yeah.
Kwenye hii quality hii ya Azam ambao wako na ambao ni msingi wa msimu uliopita na wachezaji wachache ambao wamefanikiwa kuingia kwenye kikosi wa msimu huu akiwemo Himidi ambaye amefanya vizuri na wengineo, plus na msingi wa nyuma kina Fei, wakina Lusajo, Nado na wengineo.
Yes, of course. Kina Bangala kina Nado.
Quality hiyo hiyo wewe unaamini wasingeweza kufanya vizuri zaidi ya ambacho kimefanyika msimu huu?
Nado lazima uwe na kikosi kipana.
Kwa sababu
Lazima uwe na kikosi kipana zaidi yao.
Kwa sababu kuna michezo ambayo msimu huu Azam kadondosha alama, sio kwa sababu eti alikuwa hana kikosi kipana, sio kwa sababu eti usajili wa Kitambala umegoma. Hapana, ni kwa sababu watu wameenda uwanjani wamecheza kiwango cha kawaida. Mwalimu naye anakiri, si nimetoa mechi ya Fountain Gate hapa. Yaani kumfunga Fountain Gate unahitaji Kitambala awake sana. Kwamba ukiwa na Nado, una Faisal, si una Ababel, huwezi kumfunga Fountain Gate. Sasa kama ni hivyo, maana hii timu haiwezi kushindana kabisa, kwa sababu washindani kama Fountain Gate, kama Mbeya City, hawa ni washindani wa daraja la kawaida. Usitaki kuniambia hivi sasa usajili wa Azam wa dirisha kubwa kufeli kwa wachezaji wa nje ndio umemfanya ashinde kupambana na hawa. Ingekuwa ni hoja ya kimataifa, ni kweli ni hoja ambayo ina make sense, kwa sababu kimataifa utahitaji quality kubwa zaidi.
Domestic leagues.
Lakini domestic kuna wapinzani wengi na daraja la kawaida ambao kupitia huu msingi wa msimu uliopita wangeweza kufanya vizuri zaidi. Kwa nini hawajafanya? Nimeona tabia za Azam ile ile. Kwa hiyo hata ukiniambia kuna project mpya ambayo unaona hivi sasa, inawezekana kama ni kweli wewe unaiona, lakini mimi naangalia sasa hiyo project unaisema wewe inakuwa kwa kiasi gani? Bado naona tabia za wachezaji wa Azam Kwenye michezo mingi ya ligi kuu ni wale wale wa msimu uliopita, wa nyuma na wa nyuma yake.
Mentality yao. Sawa. Kuna nyakati nilikuwa naamini labda kweli Simba na Yanga, yani kiweka neno Simba na Yanga ndo kikwazo kwa timu nyingine zisichukue ubingwa. Lakini sasa hizi stage tuliofikia, Azam ana challenge. Mfano mdogo tu. Azam msimu huu kwa Simba amechukua alama ngapi?
Alama 4.
Alama 4. Kampiga moja, nyingine kadraw na Yanga
Kadraw. Kachukua alama moja.
Na bado ana mechi nyingine ambayo possibility ya kushinda pia, hata kishinda ni fair.
Nyingine
Sasa shida ndo hawa kina Fountain, ushindi huku huku pia muda mwingine ni quality. Singida unaona na wenyewe amefikia matarajio.
Umenirusha kwa Singida, kwa Azam nilikuwa sijamaliza. Unanirushaje kwa Singida kati Azam sijamaliza?
Haya, hebu na wewe tuone.
Unajua talk of the town ni Azam, kwa Singida mweke pembeni kwanza. Kwa sababu kwanza mimi Singida sikuwa na matarajio nao. Yaani hata ili kombe la CECAFA ambalo wamebeba kwangu ni kitu kikubwa ambacho wamekiachieve.
Kabisa, kwa na Gamondi bwana huwezi kuwachukulia poa. Gamondi ni mshindani.
Yaani Gamondi kwa mshindani sio shida. Yaani unajua ili kocha awe kwani kitu gani ambacho kina unaona makocha wote duniani ambao unaona ni makocha wakubwa wamefanywa kuwa wakubwa na wachezaji. Na ndio maana sasa hivi Pep Guardiola hawezi kumpeleka akafundisha Everton alafu afanye kama alivyokuwa anafanya City. No.
Na City.
Yaani kocha jina tu la kocha halitoshi. Wachezaji ndio wanaomfanya kocha anakuwa mkubwa. Wachezaji wanatengeneza jina la kocha. Kocha anaitwa mshindani kwa sababu ana wachezaji washindani. Sawa. Kwa hiyo kwa Singida I think wameishi nafikiri hata wameenda beyond kwa jinsi ambavyo hata mimi niliwatarajia. Fuzu group stage wamebeba kombe ambalo mwisho wa siku Singida kila mtu akisema aeke ambacho amekiachieve msimu huu, Singida ameachieve, ana CECAFA ile pale amechukua. Kulikuwa kuna Hilal Omdurman huko. Kwa hiyo sio kombe la kuchukulia poa kwa Azam hapa. Inawezekana Azam wana matatizo yao mengi sana ambayo wamekuwa nayo kila mara. Lakini kwangu msimu huu kuna eneo kubwa sana ambalo Azam wamefeli, ambalo ni recruitment ya wachezaji. Eneo ambalo Azam unajua hii misimu tusiende mbali sana. Tuachana kina Fountain Gate. Tunaona misimu hapa nyuma. Ni misimu ambayo Yanga alikuwa bora sana. Yanga alikuwa akicheza na Simba, unajua kabisa hata sisi tukiwa analysis hapa tunajua kesho Simba kazi anayo, atafungwa. Azam hakuwa anamfunga Yanga kwa sababu alikuwa anabahatisha. Azam alikuwa na quality ndio alikuwa anamfunga Yanga. Azam alimfunga Yanga mechi ambayo anafunga goli Jibril Sila. Azam anamfunga Yanga mechi ambayo Kipre Junior amefanya mambo yake mengi sana. Azam anamfunga Yanga kwa sababu Faisal Salum Abdallah kafanya kazi kubwa sana. Msimu huu Azam kacheza na Yanga mechi ambayo ulikuwa ukimwangalia Azam hamna maajabu yoyote ambayo alikuwa anayaonyesha. Na ukitaka kuamini hilo, angalia Azam ni moja ya timu ambazo zimekusanya clean sheet nyingi sana. It means Azam kuna namna fulani ambavyo Ibenge kaweza kulitengeneza eneo lake la ulinzi, at least timu sasa hivi haiconcede magoli.
Na Azam na Yanga msimu wamecheza mechi tatu
Mechi tatu.
Kwenye kombe la Muungano wamekutana Mapinduzi
Ligi moja, Muungano, Mapinduzi. Kwa hiyo mpaka msimu unaisha wanacheza mara tano.
mara 5.
Mara tano.
Na kwenye matokeo
Mpaka sasa hivi Yanga kashinda 2, Azam sare moja.
Na mpaka sasa hivi Azam
sare 1.
sare moja.
Yanga kashinda 2, sare 1.
Sare moja.
Sio wastani mbaya.
Na bado ni mbaya kwa Azam.
Ni mbaya kwa Azam. Kwa timu ambayo ilikuwa juu ya Azam toka msimu.
Na wana nusu finali FA.
Na mechi moja ya ligi.
Na mechi moja ya ligi.
Ndio sasa bado mechi mbili.
Azam misimu miwili hapa nyuma ubora wa Yanga yote Azam walikuwa anambonda Yanga.
Kwa hiyo kwenye hoja ya recruitment ya wachezaji haiwezi kuwa ni lawama kwa kocha moja kwa moja.
Kwa nini? Hapana, na hichi kitu nilikizungumza.
Kwa hiyo wewe unapishana na Nsajigwa.
Hichi kitu nilikizungumza toka msimu haujaanza, nikasema kwa sajili ambazo Azam wamezifanya sioni cha mno, na nakumbuka nilikwambia Brain wa shabiki wa Azam, nikwambia sioni cha mno mtakachokifanya, kwa sababu sasa hivi imagine Azam mwalimu anaweza kuwa na confidence pale ambapo anapatikana wachezaji wawili tu kwenye eneo la ushambuliaji, Idi Nado na Faisal, na ndio wachezaji ambao wamekuwa na namba za kudumu. Angalia huu upande wa kushoto huku panapobadilishwa watu, atacheza Swi Kibeku, sio atacheza Sheikh Nadi Akite. Eneo la ushambuliaji, imagine kuna muda mwalimu kwa mfano ile mechi alicheza dhidi ya Yanga, mwalimu wa kwanza na mshambuliaji wa kati. Sio kama ana mpango wa kucheza sio na false nine, sijawahi kumuona Ibenge akicheza hivyo. Hana mtu wa kucheza pale, sio Ngita, sio Kitambala. Kwa sababu gani? Unajua Azam ili awafunge kina Fountain Gate. Azam ana factor ambayo itamfanya ambayo anazo Simba na Yanga kwamba kuna siku atakuwa na mechi mbaya washinde. Ili Azam washinde inabidi na mechi nzuri. Hiyo mechi nzuri unakuwa vipi, unakuwa nayo vipi wakati una wachezaji wa kawaida? Huku Simba na Yanga, huku sio kina Buba Jame hawa, sio nakaa benchi hao.
Sawa, Hamisa, maybe mimi ni kuchallenge kitu.
Sajili za kawaida zimefeli hizo.
Kama naamini Azam amefeli kwenye issue ya usajili, ikitokea anamtoa Yanga Na akaenda kuwa bingwa kombe la FA.
Yes.
Tunamkaunti vipi Azam kwamba amefeli?
Amefeli. Yaani kwangu mimi yani kwangu mimi nimeshuhudia timu nyingi mno duniani, nikikutajia mifano sitamaliza, tutamaliza mpaka saa 7 kipindi kitaisha.
Yaani umeenda kuwa bingwa bado unahesabika kuwa umefeli.
Nimezishuhudia timu nyingi zikishinda tournament na wachezaji wa kawaida, kwa sababu tournament Azam ana mwalimu ambaye anaweza kumshindia tournament. Ule mwalimu mshindi yule anajua anaweza akaenda na wachezaji wake hivi hivi walivyo na akamtoa Yanga. Wala hata litakuwa jambo la kushangaza, na hili tulifanya nikabadilisha kauli yangu, na ndio maana Azam leo hii ana struggle. Azam anacheza na Tanzania Prison, Azam hata nafasi atengenezi kwa sababu Faisal hayupo. No, wamefeli kwenye usajili mwaka huu.
Okay, Chance shabiki wa Mbeya City yuko Songea kwa sasa, anasema Hamisa nikusalimie sana na amesema anakuthamini bwana.
Na mimi namthamini sana.
Sawa. Wakanda, kifupi sana. Uwepo wa Simba na Yanga kiasi gani pia unafifisha wengine hawa kina Singida, Azam, tusione kwamba wanafikia hayo matarajio kama ambavyo tunavyozungumzia hapa?
Nguvu ya Simba na Yanga kwa asilimia 40 ipo uwanjani, asilimia 60 ipo nje ya uwanja.
Nguvu ya Simba na Yanga asilimia 40, yes.
40 ipo uwanjani, asilimia 60 ipo nje ya uwanja.
Nipe elimu.
Kile ambacho tunakishuhudia kina Pacome wanakifanya uwanjani kinapewa push kubwa ama kinapewa nguvu kubwa na maandalizi ya mchezo. Napozungumza maandalizi ya mchezo, mtu anaweza akakimbilia moja kwa moja kwenye rushwa. Hapana. Namna hawa wachezaji wanaandaliwa kabla ya kwenda kupambania hizo alama tatu. Leo umekaa hapa Yanga na mechi 5 zimesalia, lakini nje unasikia GSM ameweka bonus ya bilioni 1 iwapo timu inakuwa bingwa.
Ndio. Inakuwa bingwa.
Leo unasikia Simba analiendea jambo lake kwenye mechi 5 zilizosalia, unasikia Mohamed Dewji ameweka bonus shilingi ngapi ile?
Bilioni 1 na milioni 200.
Bilioni 1 na milioni 200.
Yes.
Mechi 5 zimesalia, lakini wamewekewa bilioni 1 na milioni 200. Hayo ndio maandalizi ambayo huyapati kwingine kokote kule. Azam wao wana trust na asilimia nyingi wameziweka uwanjani kwamba sisi tutashindana uwanjani.
Nyingi. Ndio.
Kingine kinachokuja kuwavuruga kabisa hao wapinzani wengine ni namna ambavyo Simba na Yanga wamekuwa na ile total control ya mpira, ambapo bado tunarudi kwenye haya mazingira ya nje ya uwanja.
Yes. Nje ya uwanja.
Yanga si wapumbavu kubadilishia nguo kwenye ile jumba lao la maajabu.
La maajabu.
Azam hawezi kufanya kile hata siku hii.
Hata siku moja.
Singida ndo hawezi kabisa hata kuthubutu kufanya kile kitu.
Ndio maana hata kiongozi aliyofanya ile tukio akisema tunataka tumtambue ni nani.
Lakini Yanga na hiyo audacity. Yanga na hiyo audacity.
Audacity ya
Singida wao kiongozi wao amekamatwa na mwaga maji tu wanamtafuta. Wameomba mpaka barua TFF wamtafute kiongozi aliyemwaga maji.
Ndio.
Kwa hiyo tofauti ya Simba na Yanga dhidi ya hawa wengine ni kwamba Simba na Yanga wao mechi zao hazihusishi dakika 90 tu. Zinahusisha maandalizi ya kisaikolojia ambayo yanaanzia nje ya uwanja, vitu ambavyo hawa wengine wanavifanya lakini kwa scale ndogo sana kiasi kwamba unaenda kwenye game wewe tayari ushafungwa.
Yes. Wanavifanya.
Yani kinachokuja kuleta utofauti ni yale maajabu ya mpira, unakuja unaona unapata sare, sometimes unawafunga, lakini kwa asilimia kubwa hakujawahi kuwa kuna mtu kwenye meza ya uchambuzi sehemu yoyote ile Simba na Yanga siku wanacheza mechi akae awe na audacity ya kusema leo huyu mpinzani anaenda kumfunga Simba au Yanga, lakini huwa tunaacha room ya maajabu ya mpira.
Yes.